Ikiwa ni siku chache tu baada ya ufunguzi wa shule humu nchini, idadi ya wanafunzi wa kujiunga na shule ya upili imeonekana kuwa chini mno ikilinganishwa na hapo awali, jambo ambalo mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Chebuyusi Otieno Osore hakusita kutoa hisia zake kutokana na kuripoti kwa wanafunzi siku hiyo. Akitilia mkazo wa suala hilo, vilevile amewapongeza waalimu, washikadau na kamati nzima ya shule hiyo kwa matokeo bora wa mwaka 2022 na kusema kuwa kama shule wamepiga hatua kwa alama ya ustawi ambapo wanafunzi zaidi ya 50 wamejiunga na chuo kikuu.
We had 1 B plus, 20 B minus, and our last grade was a D plus. We have 78 candidates qualifying for direct university entry out of 122. Our mean was 7.0, a C plus, an improvement of 2.3. We had the support of the board. The chairman of the board, Mr. Henry Malehe, gave a lot of financial support to the students. Board members gave a lot of moral support to the students. Teachers were always available for the students throughout the time.
Aidha, amesema kuwa anazidi kutia kila juhudi kuhakiki kuwa shule hiyo inazidi kuimarika na kufanya vyema zaidi hata siku za baadaye.
We do our syllabuses by first term. And then we have second term and third term for revision. In second term, we're doing topical revision.
Sunny Matano, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.